Dada, habari, wewe ndio ndugu yake na mgonjwa?
Ndiyo dokta, mimi ni mchumba wake. Leo ilikuwa siku yetu ya...
Okay, kuna jambo natakiwa kukuambia, lakini kabla sijakueleza inabidi ujitie nguvu kidogo.
Dokta, usiniambie kitu chochote kibaya. Niambie tu yuko hai tafadhali. Niambie.
Mgonjwa yuko hai lakini hali yake sio nzuri. Na zaidi ya ajali, kuna kitu kingine tulikigundua.
Kitu gani hicho dokta?
Juma alikutwa na jeraha ambalo halikutokana na ajali ya gari. Jeraha la mtu aliyemsukuma au kumpiga kabla ajali haijatokea.
Umesema kusukumwa na mtu? Haiwezekani. Itakuwa ni nini hicho? Na imekuwaje yani?
Ndiyo dada, kabla hajapata ajali inaelekea alikuwa kwenye mgogoro. Kuna alama kwenye shingo yake za kushikiliwa kwa nguvu, kitu kama kugombana hivi.
Mungu wangu, Juma alikuwa na nani kabla ya ajali?
Dada, sisi kama madaktari hatuwezi kujua hilo. Hilo ni jambo la polisi kulifuatilia. Sisi tunashughulika tu na mgonjwa na majeraha yake. Alafu kabla hajapoteza fahamu, kuna neno alitaja. Alitamka neno fulani hivi.
Alitamka neno gani?
Alisikika kwa tabu akisema alinivuta. Kisha alisema jina ambalo linaanziwa na herufi N.
Eni? Eni. Mungu wangu, itakuwa ni Neema. Hebu subiri kwanza dokta. We Neema, umefikaje hapa na bora umejileta? Daktari kasema Juma alikuwa amegombana na mtu kabla ya ajali. Nataka kujua nani alikuwa anagombana naye. Kuna mtu alimshika shingo kwa nguvu, alama za vidole zimebaki shingoni, yani kama kwamba alikuwa anakabwa. Na kasema huyo mtu Juma ametaja kabla hajapoteza fahamu. Inaanziwa na N. Sio Neema wewe? Sio wewe Neema? Nataka unieleze ni kitu gani kilimpata Juma? Ni kwa nini, yani ni ilikuwa kuwaje mpaka uanze kumkaba shingo? Nieleze kila kitu. Sasa leo sitaki kusikia uongo wako wowote wala stori zako, porojo zako zozote za kunidanganya, oh kimepanda kimeshuka. Naomba uniambie sasa hivi. Kwa hivyo huna neno la kujitetea, si ndivyo? Wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kumuona. Wewe ndio ulisema uliongea naye jana usiku. Wewe ndio ulisema alikuja kwako. Aha. Inakuwaje sasa hivi huna neno? Naomba uongee tafadhali kabla sijaita polisi sasa hivi. Hivi wewe Neema sasa hivi ndio unajifanya bubu eh? Sasa hivi huna neno la kuongea, si ndivyo? Wewe si ndio ulimvuta? Wewe ndio ulimshika au inakuwaje? Wewe ulimfanya ndio akapata ajali? Naomba ujibu. Yaani tukipiga simu polisi sasa hivi unakuja kubebwa. Usipoongea hapa, yaani sijui tunakufanyaje.
Amina, nisamehe tafadhali. Sijakueleza kila kitu. Juma jana alikuja, lakini hakukaa muda mrefu sana.
We Neema, hebu ongea haraka haraka bwana, unanipotezea muda. Ni muda mrefu sasa tumekuwa tukiongea hapa, afu ongea yako ni mafumbo mafumbo tu. Huwezi kwenda straight kwenye point. Naomba unieleze vizuri. Sitaki uende kona kona zimepinda pinda. Nataka uende straight to the point.
Alipokuja hakukaa muda mrefu sana, tuligombana. Alitaka kuchukua kitu ambacho nilikihifadhi kwa miaka 2. Tukaanza kuvutana. Alichomoka nje kwa hasira, akapanda kwenye gari. Na ndio hivyo ajali ikatokea.
Mungu wangu, kumbe wewe ndio umesababisha kila kitu. Wewe ndio ulimfanya akawa na hasira mpaka akajiingiza kwenye ajali. Yaani wewe ndio chanzo cha yote na kuchukia wewe mwanamke.
Amina, mimi sikutaka kumuumiza Juma. Nilitaka tu aseme ukweli wake. Nilitaka niambie hadharani kwamba aliniacha bila sababu. Sikuwa na lengo lolote ile kwamba yote haya yangetokea, mimi sikuwa na hilo lengo. Nilichotaka ndio hicho tu, wala si kingine.
Aisee, naumia sana. Leo siku yangu ya ndoa, alafu historia chafu kama hii inaibuka siku ya leo. Angalia matatizo yaliyotokea siku ya leo. Sijui kwa nini, au mimi nina mkosi.
Amina, naomba niusikilize. Sitaki kuvunja moyo wako.
Lakini kuna kitu Juma hakukwambia, kitu ambacho ni muhimu sana, kitu ambacho kilifanya tukagombana usiku ule, na ni kitu ambacho kilimfanya aje kwangu usiku wa saa 6.
Hebu sema bwana, wewe umeshanichosha ujue. Sema haraka tena, unataka ukweli wote hivyo hapa hapa na sasa hivi, kila mtu asikie. Hivi wewe Neema una shida gani wewe? Huwezi kuongea haraka haraka ukamaliza kile ambacho unatakiwa kusema? Kila saa kuna hili kuna lile. Sema vyote kwa pamoja bwana wewe. Hatuko hapa siku nzima kwa ajili yako.
Amina, Juma hakuja kuniona tu kwa sababu ya barua. Alikuja kumchukua mtoto.
Mtoto gani huyo?
Ni mtoto wetu mimi na Juma. Najua asubuhi niliwaambia kwamba mimba ilitoka nilivyokuwa na wiki 2 kutokana na stress na changamoto nilizokuwa nazo, lakini sio kweli. Ile mtoto alikuwa ni hai na Juma pia anafahamu hilo, na ndicho kitu ambacho Juma alikuficha kwamba mtoto bado yupo hai.
Mungu wangu, nini hiki?
Jamani, jamani, mambo gani tena?
Pole shoga yetu Amina, pole, ila jikaze. Yaani haya mambo yasikie kwa mtu tu, yasikupate. Du! Alafu wewe Neema, wewe ni mwongo mwongo sana. Wewe mwenyewe ulituambia kwamba mimba ilitoka. Sasa hivi tena mna mtoto. Huyu mtoto alitoka wapi? Yaani ni ngumu sana kumwamini mtu kama wewe. Yaani sipendi watu waongo mimi.
Ndiyo, ni kweli nilisema hivyo asubuhi. Nilimdanganya kila mtu. Mimba haikutoka, nilimlea mtoto wangu. Lakini nilimdanganya kila mtu, akiwepo Juma mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa katika wakati mgumu sana baada ya Juma kunikimbia bila kusema chochote. Hivyo niliona ni bora nimfiche mtoto wangu, nimlee peke yangu bila kumhusisha mtu yoyote. Nilikuwa na maumivu mengi sana, sijui kama mtaweza kunielewa. Ila naombeni tu mnisamehe kwa kuwa nilimficha baba mwenye mtoto na nimewaficha pia hii asubuhi. Lakini ninachokiongea kwa sasa ndo ukweli. Ndo ukweli kabisa mtupu kwamba mimi na Juma tuna mtoto.
Yaani huo ni uongo wa hatari sana. Kwa nini umfanye mtu ajue kwamba mtoto wake amekufa na angali yu hai? Sio kweli. Wewe ni mwanamke kweli? Una roho ya kuumia kweli? Sijawahi kupata mwanamke mwongo kama wewe. Tena unaficha vitu ambavyo vina umuhimu kwenye maisha ya mtu namna hiyo. Kuna vitu vya kuficha bwana, ila sio uhai wa mtu.
Amina, najua unaongea hivyo tu kwa sababu najua penzi lenu wewe na Juma ni la moto sana na liko juu sana. Kumbuka hata mimi kipindi nipo na Juma penzi letu lilikuwa la moto sana, pengine hata zaidi yenu. Lakini nilipomwambia tu kwamba mimi ni mjamzito, lile penzi likayeyuka kama mzimu. Jifikirie kama ungekuwa ndo wewe umeachika namna hiyo. Jifikirie ungefanya nini, ungechukua hatua gani? Ungechukua hatua gani? Kama hujanilaumu fikiria kwanza. Najua una maumivu ndio, lakini jifikirie ingekuwa ni wewe ungechukua hatua gani? Mimi ndio ni mwanamke na nina uchungu wa kuzaa na nina uchungu wa kukataliwa. Yaani kuambiwa mtu nina mtoto wako afu unikimbie bila sababu ya msingi, tena bila kuaga. Kweli ungeweza wewe au unaongea tu kwa sababu uko kwenye mapenzi? Na niliamua kumdanganya kwa sababu nilitamani ajute kwa kitendo alichonifanyia mimi. Tulikuwa kwenye mapenzi makubwa sana. Nilitamani ahisi maumivu ambayo niliyoyapitia mimi baada ya kunikimbia na kukimbia kusikojulikana na kunitelekeza nikiwa na ujauzito wake. Sio kwamba mimi ni mwanamke sijui wa aina gani, hapana. Na mimi pia nina roho inayouma vile vile.
Wewe huyo, eti hasira, maumivu, hapana. Sio Neema wewe ambaye tunaikusikia sasa hivi unayetudanganya kuanzia asubuhi, hapana. Hiyo ni naniliu. Huo ni ukatili. Wewe ni mwanamke katili sana. Ulitakiwa umjulishe mwenzio, hata kama alikukimbia, ulitakiwa umwambie ajue kiumbe chake kipo hai, afanye mwenyewe maamuzi, akubali au akatae, lakini alipaswa kujua. Kwa hivyo mimi naamua kusema hivi, wewe mwanamke, wewe ni mkatili.
Sawa, mimi nakubali yote. Semeni tu msemavyo juu yangu, mimi ni katili, mimi ni vile. Mimi sitojali.
Lakini nawahakikishieni kwamba laiti mngekuwa kipindi hiko ndo yani mimi ndo ningekuwa nyie, mngeweza kuvaa viatu vyangu visingewatosha kipindi hiko. Kwa hivyo niacheni tu, niacheni tu, mimi ndo najua mwenyewe. Hakuna mtu anayejua vitu nilivyopitia kipindi hiko. Kwa hiyo naombeni tu mniache. Semeni mnisemavyo, niiteni majina yote, lakini huo ndio uamuzi ambao nilikuwa nimeuchukua. Ni hayo tu.